Aliyoko mbele yenu anaitwa Ngajilo. Ni kijana mwaminifu aliyepikwa na kupikikwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, zao la umoja wa vijana. Na tunaelewa umoja wa vijana ni tanuru la kuoka na kuandaa wanachama na viongozi. Ndugu zangu, huyu aliyoko mbele yenu tuna uwezo na tunahitaji tumtume akatupelekea changamoto za jimbo letu kwenda Dodoma, na baada ya hapo Dodoma yaje hapa tupate maendeleo. Ndugu Ngajilo, walioko mbele yako ni wananchi na wakazi na wapiga kura kata hii ya Nduli. Hawana shaka kabisa na wewe. Wanahitaji ifike tarehe 29 wakuchagua wewe kwa kura za ndio, wamchague mama maendeleo Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kura za ndio, na wamchague ndugu yetu Mtove kwa kura za ndio. Haya mafiga matatu, likikosekana figa moja hatuwezi tukapata maendeleo. Tukawachagua hawa watu watatu ili watuletee maendeleo kwenye kata yetu ya Nduli, kwenye jimbo letu la Iringa mjini na kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Yale yote ambayo mheshimiwa mgombea udiwani aliyosema, yale yote yaliyoko katika hii ilani, haya yote ataenda kuyasimamia, na huu mkataba baina ya wananchi na Chama cha Mapinduzi, Ngajilo ana uwezo wa kwenda kuyasimamia. Ngajilo, kwa heshima na taadhima, sasa nakupa nafasi ujidadavue, utiririke, ujiachie kwa maelezo namna gani utakwenda kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Basi naomba nikukaribishe uweze kuzungumza na hawa wananchi, na mimi nasema mnamuona Ngajilo, Ngajilo safi, Ngajilo hoye! Basi kwa heshima na taadhima, mgombea wetu, karibu sana.
CCM oye! Nduli safi! Iringa mjini safi! Wakina mama moto moto, vijana oye! Ndugu zangu, mimi niliyosimama hapa ndio naitwa Ngajilo Fadhili Fabian. Akija mwingine ni photocopy. Mimi ndio Ngajilo mwenyewe. Nimekuja hapa tuzungumze habari za maendeleo. Yapo mengi hapa yameshazungumzwa, yameshaelezwa kwa kina kuhusu Nduli. Mimi sitaki kuyaharibu, ila mimi ninataka niwahakikishie wananduli, mkinichagua mimi hamjakosea. Nipo na utayari wa akili, kiroho na kimwili kuwatumikieni, kuhakikisha kwamba Nduli inaenda mbele na Iringa mjini inakuwa mahali salama na pazuri kwa ajili ya kuishi binadamu. CCM oye! Ndugu zangu wananduli, nataka niwaambie hivi, ninajua kwamba shughuli za maendeleo nyingi zimeshafanywa Iringa hapa Nduli. Hapa Nduli mimi ni mwenyeji, sio mgeni. Waliokaa wengine ni ndugu zangu wa damu kabisa, wako hapa. Kamwene, Mapembelo, wengine ni ndugu zangu kabisa. Kwa hiyo mimi ninaposhughulika na masuala ya Nduli sifanyi kama mgeni. Mi sio mgeni, mimi ni mwenyeji, napafahamu Nduli vizuri. Nataka niwahakikishie yale yaliyosemwa na diwani Mtove, tutashughulika nayo perpendicularly, yaani tutashughulika nayo yaishe kabisa. Wamezungumza mambo mengi, mimi nitazungumza kama mbunge sasa, maana Mtove alikuwa anazungumza kwa level yake kama nani? Diwani. Mimi nitazungumza kama mbunge. CCM oye! Hapo vipi kama mbunge? Sasa mnipe kula basi ikamilike hiyo. Mnanichelewesha. Nipeni kula tuanze kazi.
Tarehe 29 tunafanya nini? Ndugu zangu, hapa zimeongelewa kero nyingi. Kero nyingi zipo Nduli. Zipo kero hizi ambazo zinafanana fanana hivi, ambazo tunahitaji tu kuzishughulikia hapa hapa kwa nguvu yetu wenyewe. Hatuhitaji kwenda kuzipigia kelele bungeni, hatuhitaji kwenda kumwambia rais eti Nduli kuna changamoto ya maji, sijui hii ya mawasiliano au umeme. Hatutaenda kusema hayo kule. Hayo tunayamudu wenyewe. Yaani mimi mbunge wenu nikaanze kwenda kusema hamjapata umeme, hiyo sio sawa. Mimi ninajua kwamba umeme upo Iringa, umeshapita kwenye hii extension kubwa. Changamoto iliyopo ni kuufanya umeme uwafikie watu. Mmenielewa? Yaani kuutoa umeme pale kwenye eneo ambapo maji umeme unapita kwenye extension ile, kuuleta nyumbani kwako. Sasa hiyo nayo nikamwambia rais, hiyo inabidi mimi na wewe tushirikiane, au sio? Maji eti maji nianze kusema kwamba tunataka tumwambie rais kwamba maji pale Iringa, maji tunataka yafike nyumbani kwa fulani na fulani, sio sawa. Maji tayari mtandao upo Iringa, 98% tayari tuna mfumo wa maji. Ni kazi ya IRUWASA kuwasimamia. Kazi yetu ni kuwasimamia wale IRUWASA na kuwaagiza na kuhakikisha wanatekeleza, kutoa maji kwenye bomba kubwa kupeleka kwa wakazi, kuyafikisha kwa wateja wao. Sisi ni wateja, lazima watuheshimu. Lazima watuheshimu. Mteja ni mfalme. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuhakikisha mnapata hayo maendeleo. Ninajua kuna maeneo mengi Nduli hayana mawasiliano ya simu. Yaani simu inabidi utafute eneo ukiwa Nduli. Kuna mahali ukifika mawasiliano hayapatikani. Uongo kweli? Eneo kubwa kabisa hayapatikani mawasiliano. Sasa hilo nalo sio la kwenda kusema bungeni, sio la kwenda kusema huko mbele. Hili ni la kushughulika nalo hapa. Hapa hapa wako Vodacom, hapa hapa wako Airtel, hapa hapa wako siku hizi wanajiita Yes nini Mix sijui, wako hapa hapa. Uongo kweli? Haya ni mambo ambayo tunatakiwa sasa tushughulike nayo sisi. Ndio maana tukaomba nafasi za uongozi. Yapo yale makubwa, unapompelekea rais unampelekea mambo makubwa. Semeni mambo makubwa. Unampelekea mambo makubwa. Kwa mfano, mlinisikia pale Samora alipokuja rais, nilisema tunakuomba utuongezee nguvu kwenye ujenzi wa nini? Barabara. CCM oye! Akakubali, akasema mko sahihi Iringa, tutaongeza nguvu kwenye ujenzi wa barabara. Sasa inaeleweka kwamba Nduli, inaeleweka Nduli mnahitaji barabara hapa nzuri, tupate barabara za lami, tupate barabara za changarawe kama tumeshindwa kwenda kwenye lami. Yaani mtu akitoka Nduli anataka kwenda mjini, hata kama kumetokea changamoto yoyote, kuwe basi na barabara ambayo anaweza kaitumia katikati ya Nduli, ambayo ni hii hapa, inapita hapa hapa. Ina maana inapitia Kigonzile, inatokea Tumaini University. Hii barabara inastahili kabisa kuwekwa lami. Uongo kweli? Hii barabara inastahili kuwa upgraded kutoka hapo, lazima tuifanyie kazi. Hayo ndio mambo ya kuzungumza mbele ya rais sasa, au sio? Hapo vipi? Lakini unapozungumzia Nduli, nafahamu kuna changamoto kwa wakulima ya mbolea, tutaishughulikia ipasavyo. Tutahakikisha mnapata mbolea kwa wakati na mnapata mbolea iliyo bora. Hiyo ni kazi niachieni. Wakazi wengi wa Nduli mnamiliki mashamba, na wakazi wengi wa Iringa manispaa wanamiliki mashamba. Maanake kuna wakati mwingine watu wanaweza kufikiri Iringa mjini wanaishi watu wa mjini mjini tu hivi, yani hawalimi, hawafanyi nini. Hapa Iringa mjini wakazi, ukiacha wafanyabiashara, wanaofuatia kwa kundi kubwa ni wakulima. CCM oye! Kwa hiyo sera ya kilimo, tunapozungumza masuala ya maendeleo ya kilimo kwenye nchi hii, lazima izungumzwe Iringa mjini na majimbo yote yanayotuzunguka hapa, Isimani, Kalenga, Kilolo, wote huko wanatutegemea sisi. Sisi ndio tunaomiliki mashamba kule, uongo kweli? Tulio wengi hapa tunamiliki mashamba Isimani na Kalenga, uongo kweli? Kwa sababu hapa Nduli mashamba kama tunalima ni madogo madogo tu, lakini mashamba makubwa tunayo kule. Kwa hiyo lazima kilimo kipewe kipaumbele. Tutazungumza mambo ya kilimo. Kwa hiyo mtu asije akasema huyu wa mjini anazungumziaje kilimo? Mimi wakazi wangu, wananchi wangu ni wakulima, wana mashamba. Kwa hiyo lazima nizungumzie mbolea, lazima nizungumzie kilimo, kukifanya kilimo, kuwa na maafisa ugani, watu watakaotoa ushauri masuala ya kilimo na kadhalika. Lakini ndugu zangu, limezungumzwa swala la soko. Soko Iringa tunataka, na nyinyi mlinisikia nikizungumza na rais pale, nilisema tunataka Iringa liwe jiji. Wangapi walinisikia? Wangapi walinisikia? Tunataka Iringa liwe jiji. Sisi tunafahamu, mimi ninafahamu, kuifanya Iringa manispaa kuwa jiji ni vita kubwa. Semeni vita kubwa. Vita kubwa. Vita yoyote usipokuwa na utayari wa kupigana haigeuki kuwa vita, inaweza ikageuka kuwa sherehe. Msaidie mtoto. CCM oye! Mtoto amenogewa na maneno matamu, kamwa aje hapa. Amekuja amenogewa na maneno. Nasema hivi, sisi Iringa tunataka kuwa jiji. Tunafahamu vita ya kuifanya Iringa kuwa jiji itatuchukua miaka mingi, tunajua, lakini lazima tuianze sasa, na namna ya kuianza ni kuisema na kutafsiri maana ya kuwa na jiji ili waelewe. Kwanza tuelewane humu ndani, lakini na wakubwa zetu waelewe kwamba tuko na utayari wa kuwa jiji. Moja ya jambo tunalohitaji kulifanyia kazi ni miundombinu. Miundombinu, nimeshazungumza barabara, lakini tunahitaji masoko. Yaani hili soko alilozungumza Mtove kuhusu Nduli sio amezungumza kwa bahati mbaya. Tuko vitani kuigeuza manispaa ya Iringa mjini kuwa jiji. Maana ya kuwa jiji, maana yake tunataka huduma za muhimu za wananchi, za ustawi wao ziwe karibu nao kule wanakoishi. Maana yake tunahitaji masoko hapa Nduli, tunahitaji masoko Isakalilo, wale wa Igumbilo na Kitwiru nao wanahitaji masoko. Kwa hiyo niwaahidi tutashirikiana na Mtove tuweze kutimiza hiyo ndoto ya kuwa na masoko. Lakini nataka kuwaambia, nataka kuwaeleza hapa Nduli tayari hii kata ni ya kimkakati. Ni ya kimkakati kwa sababu uwanja wa ndege tayari mmeletewa. Huo ni mradi mmoja wa kimkakati. Mnaelewa uwanja wa ndege huu umejengwa kuhudumia nyanda za juu kusini. Yaani watu watatoka sehemu zingine kuja hapo kupanda ndege. Na mmeshuhudia sasa, mimi naona watu wengi wanatoka Njombe, wanaotoka hata Mbeya, pamoja na wana uwanja pale karibu Songwe, lakini wanautumia uwanja huu wa kwetu, huu wa Iringa, Iringa Airport, ambao sisi tumezoea kuita uwanja wa Nduli. Huu ni uwanja wa kimkakati kwenye biashara. Mnaelewa kwamba tunazalisha sasa parachichi. Tunahitaji kusemea hapa uwanja wa ndege kuwe na uwezo wa kukusanya mazao haya, mazao ambayo yanaweza kuharibika kwa haraka kama parachichi na kusafirishwa. Tunahitaji refrigerators hapa. Lakini katibu amesema hapa tayari kwenye ilani ya uchaguzi kumeshatajwa kwamba tunafanya extension ya huo uwanja kwa kujenga jengo zuri la kisasa la abiria. CCM oye! Lakini sisi wakazi wa Nduli lazima tutafsiri uwepo wa huu uwanja wa ndege. Lazima huu uwanja wa ndege ubadilishe maisha yetu. CCM oye! Mimi mbunge wenu na nyie tutakaa tuzungumze zaidi namna ya kufanya huduma za uwanja huu ziweze kubadilisha maisha yetu kwa namna moja ama nyingine. Sehemu zote duniani ambazo zimejengwa viwanja vya ndege, mahali hapo wananchi huwa wanabadilika maisha yao, kwa sababu zinatokea huduma nyingi kwenye viwanja vya ndege. Wao ndio wanakuwa wafanyakazi namba moja wa maeneo hayo.
Ikitokea pale huduma za kuajiri wabebaji wa mizigo, hatutaki kusikia mwajiriwa pale anatoka mbali kwanza, kipaumbele kinakuwa mtu wa Nduli, au sio? Hapo vipi? Mimi nitakuwa mstari wa mbele kuwatetea, tuhakikishe Nduli mnanufaika na lile eneo. Ikitokea huduma ya kulisha chakula, kama kuna huduma ya kulisha chakula watu, abiria wetu, kipaumbele kinatakiwa kianze na watu wa Nduli. Hiyo ndio kazi yangu mimi. Mbunge kazi yake kuwatetea. Ndio maana mahali pengine nilisema ninataka kuwa sauti yenu. I want to be your voice. Sawa sawa jamani? Hiyo ndio kazi yangu mimi. CCM oye! Nimesikia kuna kero ya urasimishaji wa ardhi. Tunataka kurasimisha ardhi ya nchi hii, nchi hii ya Nduli. Mnahitaji nyinyi kuwa na ardhi iliyo rasmi ili kuweza kufanya kazi zenu na kutumia nyumba zenu kwa ajili ya shughuli zenu. Mnaweza mkaamua kukopea na kadhalika, lakini lazima ziwe na hati hizi nyumba, ziwe rasmi. Na sasa kuna makazi mengi ambayo yanatamkwa kama makazi holela, inatakiwa yaingizwe kwenye mpango miji hiyo ambayo inatamkwa kama rasmi. Hiyo tutaifanyia kazi mimi na Mtove pamoja na halmashauri kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Hapa imezungumzwa, katibu amewagusia swala la ujenzi wa kongani ya viwanda ndani ya Nduli. Ilani hii ya uchaguzi niliyoishika ni kakitabu kadogo, lakini kamebeba mambo makubwa, ndoto kubwa za maendeleo za Wanairinga ziko humu. Humu kwenye kitabu imetajwa eneo la Mapanda ndani ya Nduli. Wote mnalifahamu Mapanda? CCM oye! Pale Mapanda kutajengwa viwanda vidogo vidogo. Maana ya kongani, maana yake tunataka kuchochea uzalishaji wa bidhaa ndogo ndogo ambazo zitamfikia mlaji kwa haraka, lakini tunataka kuchochea ajira na kuwafanya vijana wenye ubunifu katika sekta mbalimbali waweze kuzalisha na kufikisha huduma hizo kwa walaji. Kwa hiyo huduma hizo zitatoka hapa hapa Nduli. Hapo vipi? Nyinyi Nduli, kwa maneno mengine, mtashiriki katika kuchangamsha uchumi wa Iringa manispaa, kwa sababu mkizalisha bidhaa maana yake
Cheza na Fadhili, cheza na Mtove, cheza na Mtove, cheza na mbunge, cheza na mbunge.
Mwenye akili kubwa kaona ajitoe. Karibu mama, karibu baba, na tena CCM ndo chama nambari moja.
Karibu mama, karibu baba, wote twende na Nduli, Nduli wanani, twende na Nduli, Nduli wanani, twende na Nduli, Nduli.
Ya kwanza Mama Samia, ya pili Fadhili Ngajilo. Asante chama kwa kutuletea
CCM